Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, embu bonyeza like katika video yetu. Alikadhalika, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club, embu bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment, ka comment katuambie kuelekea katika mchezo huu, je, ni timu gani itaibuka na ushindi na je ni ushindi wa goli ngapi? Hebu shuka eneo la comment hapo uka comment na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kucheza michezo 7. Katika michezo 7 ambayo Yanga ameweza kucheza, basi ameshinda michezo 6 akipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club ndiyo vinara katika msimamo wakiwa na alama 18, na ikumbukwe Yanga Sports Club ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile, wakifunga magoli 20 huku wao wakiruhusu magoli 4, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 16. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili. Simba katika mechi ambazo wameweza kucheza mechi 6, basi Simba Sports Club ameshinda mechi zote 6 akifunga mabao 16 na yeye kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba goal difference ni bao 11. Simba Sports Club ana alama 18 sawa sawa na alama alizokuwa nazo Yanga Sports Club. Lakini tofauti ya Simba na Yanga ni kwamba Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja, yani Yanga amecheza mechi 7 huku Simba akicheza michezo 6. Sebwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans wameweza kutoa bonasi iwapo klabu mojawapo itaweza kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi wachezaji sambamba na benchi la ufundi wameweza kuahidiwa kwamba watapewa kiasi cha shilingi milioni 400 fedha taslim za Kitanzania kama wataifunga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi kwa upande wao wameweza kuahidiwa kupewa shilingi milioni 500 kama wataifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mechi ya Simba na Yanga, basi huko ndani ya viongozi wa Simba na Yanga wameweza kuahidi kutoa madonge nono kwa kila klabu. Kwa hiyo tunashuhudia mara nyingi zinapokutana timu hizi, basi huwaga ni furaha kwa wachezaji kwa sababu wanakwenda kunufaika na mipunga ambayo inatolewa na viongozi. Kwa hiyo Simba kama wakimfunga Young Africans, basi moja kwa moja watakwenda kuvuna milioni 500 kutoka kwa viongozi. Lakini kwa upande wa Yanga wakifunga klabu ya soka ya Simba, basi watakwenda kuvuna milioni 400 kutoka kwa viongozi wa Yanga kama fedha ya bonasi. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu. Je, ni klabu gani unaiona ikiibuka na ushindi katika mechi hii ya mtani wa jadi kati ya Simba na Yanga Sports Club? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.